Demu fulani ambaye niliwahi kumzimiaga hivi, kuna show nilikuwa kwenye show hapo, nafikiri nilikuwa kwenye show ya Da Festa ile, nilikuwa kwenye show ya Da Festa, nikaona demu fulani peace kali, alafu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona, alafu ni mtangazaji ujue. Sema
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Freddy Boy, lakini pia na washikaji zake hapa kwenye mjengo tunakuja kupiga story, lakini kilichotukusanisha hapa hasa ni kutokana na kitu kinachotrend kwenye mtandao wa kijamii ambao Freddy Boy alikwenda alipenda kukusanisha wasanii wenzake ili waende kuchuana kwa studio bana, na nitakwenda kukusomea post aliyoiposti, nikaona sio mbaya kumuita tu tujue lengo lake ni nini la kusababisha yeye kuposti posti kama hiyo, na alikuwa anaandika hivi: I need all the Moi stars to join on this beat. Na sijui kama lengo lake ilikuwa ni kitu gani, alikuwa anahitaji waende kwa ajili ya mashindishano au kwa ajili waende kufanya kolabo ya pamoja wote. Na kizuri nimemuita hapa kwenye mjengo, tunataka atusanulie kidogo kama nini maana ya ile caption. Brother, inakuwaje?
Amani tu, amani, amani, amani kabisa. Mungu anasaidia kama kawaida.
Mzuka au? Okay, poa. Kwanza nafikiri sidhani kama ni haja sana kujitambulisha Freddy Boy kwa sababu nafikiri sio mara ya kwanza kuingia humu na kupiga story, kwa hiyo nafikiri labda wengi wanakujua jina kama Freddy Boy, lakini kabla hatujaenda mbali wala kuenda kwenye point ya swali letu, tungependa kujua, tumeona kuna washikaji wawili pembeni yako, tungependa tujue kwanza ni wakina nani, alafu mambo mengine yaendelee.
Kama mnavyojua mimi, unajua sehemu yote ambayo naenda sometime kila mara nakuwa na wana, so hawa ni wanangu, mimi Kiswahili cha Kenya tunawaita machali, machali zangu.
Oh. Okay, poa.
Machali, yeah, yes.
Ningeomba kwanza wajitambulishe majina yao brother, wakati hapa sijui unaitwa nani bwana. Sogelea mic kidogo tupate kujua jina.
Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Mcheda TZ na niko pamoja na Freddy Boy hapa.
Okay.
Aliona sio mbaya akaja na sisi wote hapa na tunakuja kusupport mambo yake, that's why tuko hapa.
Sure, for sure.
Poa poa. Vipi brother kwa upande ule?
Kwa majina naitwa Q-Boy 911, ukitaka utaniita Chibaba.
Ah, Chibaba, Chibaba, eh.
Na Chimama wapi mzee, mbona umekuja Chibaba tu?
Vijana.
Chimama wapi? Anyway, okay poa, tubaki kwenye point. Freddy Boy, tuliona caption uliyoiposti jana nafikiri, ukahitaji wasanii wa Jimoi wakutane kwenye, I mean wa join kwenye beat uliyoiposti kwenye Insta story. Maana yako ilikuwa kitu gani?
Yes, kwanza ile naweza nikasema ni kama nimetoa ni challenge kwa wasanii ambao wapo Des Moines, kwa sababu cha kwanza kabisa nilikuwa nipo nje, sikuwa Des Moines. Sasa nilivyokuwa kule ilikuwa bado kama ile asubuhi asubuhi hivi, nilikuwa nipo napita pita TikTok na scroll, afu kuna jamaa mmoja hivi nafikiri ni Mnigeria yule, anakuwa anapiga piga beat zake kule. Sasa alivyokuwa anapigaga beat alafu anaposti vipande vipande kule TikTok. Alafu sometimes anawaambia watu ukiwa na vibe unaweza ukaimba, unaweza ukafanya freestyle or whatever na kitu kingine, I mean vitu vingine kama hivyo. Sasa mimi nilipopita kule ilikuwa asubuhi asubuhi tu nimeamka hivi nikapita nikasikia kibiti fulani amempiga ka flow. Nikasema mbona naweza nikapita nacho. Alafu nikapita nazo tu, nikapita nacho asubuhi asubuhi ile. Nikaweka freestyle yangu, akili za asubuhi zile. Nikapita nikaweka freestyle yangu nikaposti zangu kule. Sasa baada ya mimi kuposti, kuna producer ambaye aliona kile clip nilichofanya freestyle. Na yeye mwenyewe hakuniambia, afu mimi nilikuwa nipo surprise, afu hakuniambia chochote, afu alikuja tu comment nafikiri kwenye page yangu ya Instagram kwa sababu niliposti kule, akasemaga kwamba mimi nimekubali sana hichi kitu, afu hakuniambia kitu chochote. Sasa baada ya hapo mimi asubuhi nilivyoamka next day sasa nikashtuka tu jamaa naye afu amenifollow, afu akatengeneza kipande cha beat hivi fulani. Nikusikiza mbona kama inakaa vizuri na sound vizuri hivi, afu nikapata akachukua kile kimelodi changu akatengeneza na beat ya kwake akanitumia, nikasema mbona kama kina fiti sana hivi. Akasema na mpango wa kurudi town kesho, so acha nikawa challenge hawa viumbe ambao wako Des Moines, afu tujaribu kuona kama wanajiamini kweli, tukakutane studio kwa KD kesho.
Okay.
Sasa ndo nikaandika vile, lakini Sidhani kama kuna wasanii sasa, kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye amejitokeza mpaka sasa hivi. Sijui kama walikuwa wako busy na nini, lakini ile ilikuwa ni kama challenge, kwa sababu mtu ambaye anajiamini angekuja tukafanya kitu.
Okay, poa, huenda labda angekuja, wewe ulikuwa tayari umeshakutana kule kwa KD kwa asubuhi ya leo au ilikuwaje? Au angefika kule afu akuite wewe uende?
No, yani pale mimi KD, unajua KD mimi ni mshikaji wangu. Hivi nilivyoposti vile, na maana kwamba mimi nilikuwa nimeshaongea na KD. Kwa hiyo angefika pale, aidha mimi ningekuwa nimeshafika au ningechelewa kidogo, wangetangulia kule ana play, kwa sababu KD ashakuwa na beat tayari. Ilikuwa na play wanaweka vya kwao kule. Afu tunakutana.
Okay, poa, sisi tunafurahi sana kwa hilo, lakini pia we ulitangaza kwamba una ujio wa ngoma yako itatoka hapa karibuni inayoitwa Nafasi.
Yes.
Lakini kabla tujaigusia, tungependa kujua kwanza maoni yako ni yapi?
Yeah.
Wasanii wanatoa ngoma, lakini ngoma inayohit sasa hivi na inayotrend mtandaoni ni ngoma ya Juma Star ambayo inaitwa Teheleche. Ngoma hiyo ngoma inafanya vizuri sana leo hivi imefikisha siku 4 na viewers K10. Yeah, ni kitu kikubwa sana kwa industry yetu kueneza hizo viewers kwa muda wa siku 4. Sijui unaweza ukazungumziaje ngoma yake ya Bwana Juma Star?
Mi nafikiri I mean, ni vizuri kwa sababu unajua bana, mtu akiachia kazi yake na kukiwa kidogo na mapokeo ambayo ni mazuri, ni vizuri kwake na nimpe hongera zake vile vile kama mapokeo ya kazi yake yamekuwa mazuri kipo. And mimi kwangu sasa kama na vitu vingi vya kuongea kwa sababu mimi yaani inawezekana naweza kuwa nishasikiliza lakini sijaifuatilia kivile sana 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 sana. So unajua sometimes ngoma ni nyingi, tunatumiwa link nyingi sana bro. Unaweza kuta unatumiwa linki 10 zaidi ya ngapi kwa siku moja. Sasa una scroll unapita nini fresh. Lakini ningekuwa labda nimefuatilia nafikiri ningekuwa na mambo mengi ya kuzungumzia, so ni vizuri, hongera zake.
Okay, poa. Kwa ufupi nikupatia feedback ya viewers zake 10, I mean K10 kwa muda wa siku 4. Lakini tungependa kwanza kucompare kidogo kwa upande wako. Unahisi ngoma utakayokwenda kuitoa itakwenda kufanya vizuri zaidi ya hii au unaona hii imeshafika mbali zaidi?
Sasa hii ambayo mimi nakuja kutoa bana, nakuja kuzima hizi kelele zote kwanza, kwa sababu kwanza mimi niseme kwamba kama kuna msanii yote ambaye amepanga kuachia ngoma yake kuanzia tarehe 14, kwa sababu mimi naachia nyimbo yangu tarehe 14. Kama mna mpango wa kuachia kazi yako kuanzia tarehe 14 na kuendelea, kwanza utakuwa unatafuta fujo na mimi. Alafu utakuwa unatafuta fujo na mimi, unaona. Alafu kitakachokuja kutokea tusilaumiane, kwa sababu kinachokuja bana, haya ni mapinduzi sasa. Unajua kuna kelele nyingi, sijui hey, watu wa huko sijui wanafanya kazi nzuri. Sasa mimi nakuja na mapinduzi. So nilikuwa nipo kimya, lakini sasa ndo tunafanya muziki wa kukompea. Njoni sasa mkakompare, subirini ngoma yangu inakuja tarehe 14, afu anzeni kukompare hizi nyimbo zangu kuanzia hii nyimbo ambayo naachia nafasi, afu chukua nafasi, afu chukua nyimbo zao viumbe wengine, anza sasa kukompare sasa. Unaona? Haya sasa mimi nakuja ni mapinduzi sasa. Wanipe sikio lao tu, yes.
Okay, poa. Okay, kuna zile kauli za kusema kwamba wasanii wa Dimoy au wasanii wa Marekani wanakujaga tu kuonja, mnatupia jiwe kidogo tena mnarudi nyuma, unakuja kutoa ngoma moja unarudi nyuma. Hiyo kauli unaweza ukatuongelea, unaweza ukatuambia kitu gani kuhusiana na hiyo kauli? Umekuja mnazima au utakuja tena kuja kutupa ngoma moja afu tena unapotea?
Kwanza mimi nikwambie, tatizo ni kwamba unajua kwenye cha niseme Afro East flavor niseme, cha kwanza mimi nafikiri wasanii ni wengi sana, ndio wasanii ni wengi na kuna watu wanaoelewa nini wanachokifanya and na kuna wengine hawajui nini ambacho wanachokifanya. Kwa hivyo hii vitu vya kuachia kazi afu wanakaa kimya, unajua kuna watu wengine wanafanya tu for fun hii music, hawachukulii kama biashara, japokuwa tuna kazi nyingine tunazozifanya, lakini ukisimama kwenye kazi yako lazima ufanye kitu ambacho kinaeleweka. Unaona baadhi ya wasanii wengi wanaojielewa, hata kama alikuwa muda mrefu, lakini akija kuachia kazi unasema kweli da, jamaa kweli alichukua muda, lakini akiachiaga kazi ni bonge la kazi kweli. Ila mimi nafikiri tuna mapimbi wengi. Tuna mapimbi wengi kwenye mziki wa huku, na hicho ndo kinasababisha sisi kidogo wanakuwa wanaona sijui ya huyu anakujaga anaachia kazi yake, anakaa kimya kwa muda na vitu kama hivyo. Wengine wanalilia support, lakini sio hivyo. Tuna wasanii wengi wanajua kuimba, lakini Mimi nafikiri tu ni hiyo tu, tuna mapimbi wengi ambao kidogo wanakuja kuvuruga.
Okay, poa. Mwezi uliopita nafikiri Founder alikuja kutoa ngoma yake ambayo ilikuwa inaitwa Nitatokaje, na ngoma ilifanya vizuri mpaka kumpelekea kupelekwa kule Dar es Salaam kwa ajili ya kusapotiwa kimziki zaidi. Lakini watu wakawa wanatoa comment, kwa nini Founder wa siku hizi amefika huko ambako kaka zake hawajawahi kufika? Wakina P-Boy kule walianza kuimba, lakini pia na nyewe wa huku wakina Diki na wengineo. Kile kitu unakichukuliaje dogo Founder kubahatika kupelekwa kule WCB na kuanza kufanya interview kubwa kama zile?
Mimi nafikiri unajua yule dogo mimi nafikiri unajua wana mambo ya masuala ya kutoboa haya, nafikiri yana sometimes ni kitu ambacho kinatokeaga tu, huwezi ukajua, you never know siku ambayo unaweza ukatoboa. Unaweza kuwa unapambana sana kufanya kazi nyingi, lakini huwezi ukajua kazi gani ambayo itakuja kukutoa. Kwa hivyo cha kwanza watu wasije wakasema sijui kwamba dogo imekuwaje amekuja tu hivi hivi ghafla ghafla katoboa na vitu vingine kama hivyo. Hapana, hiyo ni mimi naweza nikasema ni bahati yake, na vile vile wanasema sijui naweza nikasemaje, lakini mimi nafikiri ni bahati yake, ni muda wake tu wa kutoboa tu. Ni muda wake tu wa kutoboa na vitu kama hizo.
Okay, kwa hiyo unahisi wale ambao bado hawajafika kwenye ile hatua bado hawajakuwa kutoboa na wakati ndo wameanza mziki mbele yake?
Ndio tunazungumzia wale wa kwao, sio kule kwao. Haya, mimi kwanza mimi sifanyagi wale wa jamaa kule man, kwa sababu mimi nafikiri tukiongelea wasanii wetu au kidogo ndio itakuwa fresh, kwa sababu mimi wale wa jamaa mimi naonaga tu mara nyingi sababu wanaposti nini, lakini wana njia zao wanazotumia kule. Lakini mimi kinachonisikitishaga ni kwamba mbona sasa wasanii wao kwanza kutafuta support za kule, sijui ni postiwe na akina nani na nani. Sasa huo ni ushamba, ni upumbavu tu yani, kwa sababu unajua hapa tupo nchi kubwa sana bro.
Yeah.
Tupo nchi kubwa sana na opportunity ni nyingi sana za mtu kutusua vile vile. Unajua japokuwa wana unajua hii mambo kutusua huwezi ukajua ni lini, lakini ukipambana tu vizuri kwenye njia zako ambazo ni sahihi, ipo siku utatusua. Sio kwamba lazima tuanze kwenda kule, no. Hapa ni sehemu kubwa sana man.
Okay, poa. Sisi tunaisubiri nafasi. Unaweza ukatupatia mwelekeo kidogo au kuzungumzia kidogo ngoma yako ya nafasi kwa ufupi tu?
Dayo na ngoma nafasi kwanza ni ngoma moja kali sana, alafu ni naweza nikasema ni true story juu. Alafu kuna kitu fulani, kuna demu fulani ambaye niliwahi kumzimiaga hivi, kuna show nilikuwa kwenye show hapo, nafikiri nilikuwa kwenye show ya Da Festa ile, nilikuwa kwenye show ya Da Festa nikaona demu fulani peace kali, alafu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumuona. Alafu ni mtangazaji ujue. Sema
Mtangazaji wa wapi ule?
yani sema tu yani utaelewa tu, yani sikumbuki jina vizuri lakini mtaelewa. Piece moja kali nzuri sana hivi. Alafu I hope yani hii ni special kabisa yani kwa mtu ambaye unatamani kuwa
Okay, poa. Twende kwanza taratibu. Huyo mtangazaji ni wa state gani labda?
sijui kama state gani, sijui mama nani nani huko, sijui sasa hiyo ngoma bana, ngoma nafasi ni inazungumzia ni mtu ambaye unampenda, unatamani kuwa naye, unaona eh?
Yeah?
Yaani ungetamani muwe naye, yani mtengeneze future baadaye na vitu, yani vitu fulani kama hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri hii itakuwa ni ngoma moja pendwa sana ya wadada wote wa, yani wa town, sehemu zote. Subirieni tarehe 14 mwezi wa 9 tunaachia choma. Hii tunazima mji yani.
Okay, poa. Kabla tujaenda mbali, nafikiri haupo mbali sana na hao mashikaji ambao umekuja nao hapa. Tungependa kwanza tujue kidogo, labda mmeshasikiliza hiyo ngoma ambayo inasema ya Freddy Boy.
Kuhusiana ngoma ya Freddy Boy, ya nimepata nafasi ya kusikiliza ngoma yake. Ya, na kiukweli ngoma ni kali sana na ni ngoma ambayo nafikiri inakuja kutikisa YouTube huko. Kwa maana amefloat sana kwenye ngoma ile, yani ameimba vizuri, amepanga sauti vizuri, yani kila kitu kwa vizuri kabisa.
Oh yeah.
Achana na ile ya Juma, kama sijui Juma ndo ngoma ipi ile, achana na ile.
Juma Star Tele.
Achana na ile ngoma. Hii ambayo inakuja ni kali kabisa. Yaani maamini ni kali sana ngoma.
Oh yeah. Okay, poa. Brother, vipi wewe na wewe ulibahatika kuisikiliza?
Mimi bado sijaisikia.
Jamaa kolo kweli.
Kwani wanakubagua kwa nini hamjaisikiliza wewe?
Jamaa kolo kweli.
Sema tu. Jamaa I mean,
Sana.
Oh yeah?
Nasema kweli hapo. Utasikiliza ngoma, utasikiliza ngoma.
Jamaa anatania tu, alisikia nyimbo yenyewe.
Nimesikia hiyo nyimbo, yani alikuwa anagusia kama vile utaanza penda, una crush mtu alafu inatokea tu kumpenda sasa kiroho, ila sasa unakawia kumwambia sasa, nikienda mwambia atahisi aje, atachukuliaje?
Oh yeah. Na ataichukuliaje?
Yeah.
Okay. Poa sana lakini sisi tunashukuru sana kwa hayo machache ambayo umetuambia. Nafikiri tarehe 14 sio mbali sana.
Yeah.
Nafikiri si tunakupatia nafasi uongee na.